Taarifa ya kusikitisha sasa ambapo msichana mmoja wa umri wa miaka 21 anauguza majeraha katika eneo la Kuresoi Kusini, kaunti ya Nakuru baada ya kuburutwa kwenye pikipiki na afisa wa polisi kwa tuhuma za kuhusika na wizi. Afisa huyo wa polisi katika kituo cha Olenguruone ameonekana kwenye video akimburuta msichana huyo Mercy Cherono kwa kilomita kadhaa. Marian Nyambura anaarifu zaidi kuhusu ukatili wa polisi huyo.
Kanda hii ya video ambayo ilirekodiwa kisiri siku ya Jumapili inaonyesha msichana huyu Mercy Cherono akipiga mayowe baada ya kufungwa kamba na kisha kuburutwa kwenye pikipiki na mtu anayeaminika kuwa afisa wa polisi wa kituo cha Olenguruone. Hapa Mercy anajaribu kumshawishi afisa huyu kwa kutumia lugha ya mama kusitisha unyama huu,
Kai me
lakini kilio chake hakikusikika.
Nilishikwa Jumapili kwa bafu. Ilikuwa askari alikuwa ananishika na akanichapa, akanifunga mkono na akanifunga kwa bodaboda, akanivuruta mpaka kwa lami, akanichapa na akanigonga mguu na mkono na kichwa. Askari huyo alinishika namjua.
Mercy anadai kuwa afisa huyu ambaye anamtambua vyema alimburuta barabarani kwa kilomita kadhaa na kusababisha nguo zake kuraruka na kumwacha akiwa uchi. Unyama huu wote ukitokana na madai kuwa Mercy alipatikana akiiba katika wadi ya Mzalendo. Kufuatia kisa hicho, Mercy anauguza majeraha hospitalini. Mamake Catherine Cherotich ambaye anamshughulikia mwanawe katika hospitali ya Olenguruone akidai haki.
Serikali kama mtoto ameiba na nasema ameiba, ni vizuri kupika ama uchukue kwa hatua ingine utatue vile alifanya.
Tulipofanya x-ray iligunduliwa kwamba alikuwa na amevunjika mifupa ya miguu ya kulia na plasta ikawekwa. Kwa hivi sasa ako hali njema na tumemruhusu aende nyumbani.
Kamanda wa polisi katika kaunti ya Nakuru Tito Kilonzi anasema kuwa uchunguzi kamili umeanza ili kubaini ukweli wa mambo.
And the fact that she says that she can identify one of the officers who are involved, obviously we shall also conduct an identification parade.
Kwa mara nyingine tena, maafisa wa polisi wamejipata pabaya kwa kutumia nguvu zaidi katika utekelezaji wa majukumu yao. Kisa cha Mercy Cherono anayepokea matibabu hapa kikiongeza idadi ya wale waliojeruhiwa na wengine hata kufariki katika mikono ya polisi ambao jukumu lao ni kuhakikisha usalama kwa wote. Marian Nyambura, runinga ya Citizen, eneo la Olenguruone, kaunti ya Nakuru.